يا رباه في مطلع الأمر، وأعوذ بربي من سوء فعالية، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، Natambua uwepo wa Rais al-Qurrai Sheikh Muhammad Nasr na mkuu wa itifaki BAKWATA Taifa na mashekhe wote waliokuwepo Haitebo. Ujumbe wangu utabebwa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwepo katika sura Tin aya 3. Fayaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala wa huwa asdaqul qailin, kama qala fi qawlihi wa man asdaqu min Allahi qila. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وهذا البلد الأمين. Ujumbe huo huwa ni sehemu ya hiyo aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa hadha albalad alamin, na apa kwa huu mji wa Maka wenye amani. Mashekhe wapo, amin ni mizani wa fa'il, kwa hiyo unaweza kufasiri kwa maana tatu. Mji wa Maka ima utakuwa ni wingi wa amani kwa maana ya fa'il, au ni mji uliotiwa amani kwa maana mafuuli, na mji wenye wingi wa amani kwa maana ya mubalagha. Kwa nini mji wa Maka uwe na amani? Mwanachuoni Muhammad Ibn Atai anasema amanaha Allahu bimaqamihi fiha wa kaunihi biha fa inna kaunahu amanu haithu kana, aliogeuza kuwa ni wenye amani mji wa Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bimaqamihi fiha, kwa kumweka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, wa kaunihi biha, na kuwepo kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, fa inna kaunahu amanu haithu kana, kwani hakika kuwepo kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amani popote atakapokuwa. Ndiyo maana utaona haya mawali, hizi hafalati ambazo kwamba tunazifanya kila siku kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasimika amani katika mitaa yetu, tunasimika amani katika nchi, katika kila kitongoji anasimikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunapatikana amani kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Jauzi. Yeye ana maneno yake anasema, wa min khawasihi annahu amanu fi dhalika al'am wa bushra adila linaili al-bughyati wal maram. Sallu ala nabi. Wa min khawasihi, miongoni mwa mambo ambayo ni ya kipekee yanapatikana kwa kuadhimishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hivi, annahu amanu fi dhalika al'am, kwamba mambo yalivyo ni amani katika mwaka huu ambao kwamba ataadhimishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni nini? Wa bushra adila, na kupatikana habari nzuri kwa haraka, linaili al-bughyati wal maram, kwa kupatikana matakwa na makusudio. Maulid wa hadha albaladi alamin. Ndiyo maana kwa kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yetu yanakosa amani. Hatuna amani katika malezi. Kwa nini tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu hauamini mwanao kutoka asubuhi mpaka jioni, kaenda shule karudi, huna amani na School bus haina amani, uko shule balaa tupu. Kwa nini? Hatuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoa hazina amani. Inafikia hatua mtu anakwenda kuoga na simu yake. Hayuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoa zetu. Lakini misikiti haina amani kwa kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti yetu na watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia, waman azlamu mimman mana'a masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Waman azlamu mimman mana'a masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu, hivi ni nani ambaye kwamba ni mwenye kudhulumu zaidi kuliko yule ambaye kwamba anazuia kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala katika misikiti, wasaa fi kharabiha, na anakwenda mbio kwa ajili ya kuvunja misikiti. Kuna kharabu maanawi na kharabu hissi. Kuna kuvunja msikiti kwa maana kuchukua nyundo na tindo kuvunja, lakini kuna kuvunja kimaana. Kuna watu kazi yao kutengeneza fitna katika misikiti, imamu hatumtaki kaka sana. Kuna watu kazi yao kutengeneza fitna katika madrasa. Kwa nini ustadhi huyu miaka mwaka wa 30 tena ustadhi yeye tu kama kasetiwa? Kuna watu kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo kwa kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekosa amani katika mambo yetu yote. Tumsimike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu, tutakuwa na amani katika kila nukta ya maisha yetu. Ndugu zangu, chukua mfano wa Safina Maula Rasulillah. Huyu alikuwa ni mwacha huru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akapewa barua aipeleke mahala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaingia kwenye jahazi, bahari ikachafuka, jahazi likapasuka, akashikilia ubao mmoja wakampeleka mpaka kwenye sahil, kwenye ufukwe. Bwana mkubwa yule katika kutembea ajue anakwenda wapi, anakutana na simba. Na hii sio ajabu wa mbuga kufuatana na bahari, kwa sababu watu hapa tunayo sana. Anakutana na simba, angalia watu waliomshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Asad, ana maula rasulillah wa ma'i kitabahu wa inni taihu. We simba, mimi ni mwacha huru wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma'i kitabahu, na hii nayo barua yake ameniagiza, wa inni taihu, na mimi nimetoshewa, sina cha kufanya. Faja'ala al-asadu yamshi hatta dallahu ala tariqi falamma awqafahu 'alayha faja'ala yuhabbibu ka'annahu yuwaddi'uhu. Angalia amani kwa kumshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hadha albaladi al-amin. Alipomwona vile yule simba akawa anampeleka, faja'ala yamshi hatta dallahu ala tariqi, mpaka akamfahamisha njia ya kupita. Falamma awqafahu alaiha, alipofikisha katika ile njia, faja'ala yuhabbibu, yule simba akawa anaguna kaannahu yuwaddi'u, kana kwamba anamuaga. Amani ya kushika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika dini, katika imani, tumshikeni Mtume Muhammad. Na moja ya kudhihirisha mapenzi na kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya hafalati kama hivi, tuhuishe hadhara. Sisi kwetu kule Magomeni sasa hivi alhamdulillah, karibuni kila mtaa anaswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila maskani anaswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani itapatikana kwa kumshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumshikeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na amani katika mambo yetu. Hadha, nimepewa kazi ya pili kumkaribisha Raisul Qurra Sheikh Muhammad Nasoro. Nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima kubwa kukukaribisha kuzungumza na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana shauku kubwa kukusikia, na pale nilipopungua fahamu utoto tu Na udogo wa ilmu, mashekhe hawa wapo watakuja kurekebisha insha Allah. Walitafadhal mashkura wa mahjura.